Sasa mama, nataka nikusaidie mzee aache pombe.
Mm. Ehe. Mhm.
Yes. Nataka nikusaidie bwanako aache pombe.
Hata hapo daktari nitashukuru.
Mhm.
Nataka aache pombe na aache vita na tuishi maisha mzuri.
Mm. Mhm. Hiyo ni mzuri.
Mm.
Na nimeona uko na maji.
E, ndio hii niko naye hapa.
Aha.
E.
Chukua hiyo maji ubebe kwa mkono. Chukua maji, chukua ubebe kwa mkono. Nitakwambia mambo yenye utasema mara 7.
Mm. Mhm.
After kusema utakunywa hiyo maji.
E. Sawa.
Sawa?
E.
Utasema hivi. Nataka bwana yangu aache pombe na aache maneno ya vita.
Nataka bwana yangu aache pombe na aache mambo ya vita.
Yes, unasema hivyo mara 7.
Nataka bwana yangu aache pombe na aache vita. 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 Nashukuru daktari.
Amen. Kunywa hiyo maji. Rudia mwisho. Sawa. Sasa kutoka leo bwana yako hataonja pombe tena.
Mm. Amen.
Yes.
Mm.
Mimi namponya hata kama ako mbali.
Akienda kuonja atasikia ni sumu.
Ukienda kuonja kitu inafanyikia itakuwa ni mbaya. Hata kama ako mbali hivi amepona.
Amen.
Na kutaka confirm jioni.
Mm.
Kitu saa 2 pigia watoto wako simu. Si baba yake, baba yao anataka kulewa, akifika jioni kitu saa 10 ashatoka anaenda kulewa.
Eh.
Wapigie simu saa 2 waulize kama baba yao anaendelea aje. Wewe usiwaambie kitu chochote.
Siwezi waambia.
Wewe waulize tu, unauliza tu vile baba yao anaendelea, alafu utatuambia kesho vile baba yake anaendelea, baba ya watoto.
Eh. Ni sawa.
Lakini kutoka leo mzee wako ameacha pombe.
Mm. Iko sawa.
Yes, sasa nitaomba wakuje, atakuja hapa Nairobi.
Mm. Mhm.
Mkuje muishi na yeye na mkae na amani. Bwanako unaweza penda nimtafutie kazi ama ako na kazi yake?
Ana kazi yake. Naeza penda umtafutie kazi.
Hata juu akikuja
Mhm.
Eh.
Nairobi itakuwa hata kama watategemea kijana wao akuwe na kazi ama afungue biashara.
Sawa, nitakuombea
Mm.
apate kazi, alafu pia nitaomba afungue biashara na ishike kuwe na customer wengi.
Mm.
Na pia nitaomba juu najua vizuri hawaelewani na kijana wako. Si ni ukweli? Juu hawaelewani juu huyo sio babake.
Waelewani kabisa. Eh.
Sasa nitaomba pia waelewane na kijana wako ambaye sasa atampea heshima kama babake.
Mm. Mm. Eh, juu yeye ndiye amemlea.
Unaona? Yeah, sasa lakini hata kama waelewana najua huko waelewana. Lakini sasa kila kitu itakuwa sawa akikuja. Juu ungefanya mistake umlete kama kijana wako juu umwambie umemleta huku, angekubali.
Mm. Angekataa.
Angekataa. Sasa nitatengeneza mambo, kila kitu itakuwa sawa, nitamuombea. Vile nishaomba hivyo, akikuja hapa atakuja na mzee wako, atakuja kijana wako, atakuwa ameamini kila kitu. Sawa?
Ni sawa.
Tena uko na maneno mengine yenye unaweza sema tena nikusaidie, yenye unaweza hitaji.
Kenye unahitaji daktari akufanyie before akurudishie vitu za kijana wako.
Kuna kitu chochote unaweza taka nikusaidie kama sijarudisha mali kwa about maisha yako, vile maisha yako inaendelea.
Ombee. Haya. Uniombee, halafu sasa ukishaniombea maisha yangu sahii iko ngumu, lakini venye kijana alirudi maisha sahii iko nyepesi.
Mhm.
Sahii maisha iko nyepesi.
Mm.
Nataka tukiishi na huyo mzee yangu, tuishi na amani.
Mm.
Haya, watoto naye wenye walibaki wawili ni kunisumbua wananisumbua, lakini naona Mungu atatenda zote
Mm. Mungu, ukishaamini Mungu, kila kitu itakuwa sawa.
kabisa.
Na kuna kitu nimeona kama umenidanganya hapa.
Hmm.
Sijui mbona unataka kuniambia ukweli. Kijana wako wa pili pia anakunywa pombe.
Anakunywa pombe na bangi.
Na mbona hiyo hutaki kuniambia?
Unacheka?
Wewe sasa unacheka nini?
Daktari, tuendelee na mambo yetu. Huyu atalia, atabaki kilio hapa. Wacha acheke tu saa hii.
Mbona huku unataka kuniambia juu? Hmm? Ama ulikuwa unadhania siwezi jua? Sisi sasa tunaona, hmm?
Nilikuwa nadhania huwezi jua. Nilikuwa nadhania huwezi jua, lakini nimeona umejua.
Yes, mimi ninaona vitu.
Mhm.
Yes, kijana wako wa pili anavuta pombe, anavuta bangi na pombe.
Mm, na pombe.
Jaba pia anakula miraa.
Anachana tu kidogo.
Nasikia vile mama anamtetea, anachana tu kidogo.
Unamtetea, anacheza kidogo lakini si anatumia.
Unajua, acha nikwambie mama.
Anatumia si anakula, eh?
Mama, acha nikwambie. The moment utaambia daktari ukweli, The moment kijana wako atasaidika kwa haraka.
Yes, kumsaidia itakuwa ni rahisi. Sasa unajua nimeshaamua kusaidia. Nimeshaamua kusaidia kijana yako. Sasa wewe pia nataka nikusaidie. Nyumba yako kuwe vizuri. Yes. Haya, alafu ya tatu, mtoto wako wa mwisho ni msichana.
Ni msichana.
Naona kama ashajaribu saizi ako na mimba. Ashagundua hiyo.
Sijagundua.
Aya, ako na ameolewa?
Yeah, ako na mimba. Hapana, hajaolewa.
Hajaolewa, ako tu nyumbani.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 19.
19. Anasoma?
Ni mkorofi korofi shule.
Aliacha shule. Sema tu kweli. Aliacha shule. Na unajua ako na mimba?
Aliacha. Aki sijui daktari.
Ja, msichana wako ako na mimba.
Huyu anacheka nini sasa?
Hey.
Ako na mimba.
Sasa nasikia wewe ndio unaniambia. Mimi mwenyewe mama yake sijui yake.
Ako na mimba. Ako na mimba ya miezi 3. Yes. Mwisho wako kumuona, ulimuona lini? Juu ninaona vile nimekuangalia mkono, ninaona ni yule mtu anakujanga tu kidogo, anatoka. Anakuja kidogo na anatoka. Ni ukweli ama ninasema uongo?
Ni ukweli daktari.
Anakusumbua sumbua sana.
Ananisumbua kabisa.
Sasa hawa watoto wako wote mwenye tuseme ako sawa ni huyu. Huyu mkubwa.
Ni huyu.
Huyu msichana pia anakupeleka hivi. Huyu kijana pia kesa anakuingilia mara huu alipiga mtu mara
Ana makesi mingi.
makesi mingi. Sasa unaweza saidiwa, unaweza omba nikusaidie hizo vitu zote.
Naweza omba daktari.
Nitakusaidia. Sasa mimba ya huyu mtoto wako ni muombe akae na huyo mtu ama unataka aje juu hii maneno ya mimba?
Naweza taka uniombee arudi tu nyumbani.
Rudi tu nyumbani.
Utaki aolewe ama ni juu ni mdogo?
Bado ni mdogo. Bado ni mdogo kabisa.
Bado ni mdogo. Sawa. Nitakuombea. Kwa yote nitawaombea. Nyosha mkono yako ya huko. Hayuko mbali na nyumbani.
Hayuko mbali.
Yes, hayuko mbali na nyumbani. Ninaona kama hayuko mbali na nyumbani, ako tu kwa center yenyu. Ako na boyfriend yake hapo na sio mmoja.
Anawamix.
Sio mmoja. Nitakuombea, atarudi nyumbani jioni, atarudi nyumbani. Huyo kijana wako pia ataachana na hizo vitu zote. Hiyo bangi, anajaba na pombe, yeye pia ataacha. Nitaombea wote, kila kitu itakuwa ni sawa. Nataka nyumba yako inyoroke.
Kabisa.
Ikuwe wanajua Mungu. On Sunday, kesho tuko na Friday. On Sunday nataka waende kanisa.
Nitaenda.
Nataka wote waende kanisa vile mko watatu. Sisi tu mko wanne. Ni wewe na mzee na watoto wawili, msichana na kijana. Mko wanne. Juu kwa nyumba yenu mko watatu, mko watano, ule mwenye ako nje. Sasa nitamwombea on Sunday, mtaenda church nyinyi wote. Juu mimi nimeokoka. Hizi nguvu ambayo niko nayo ni Mwenyezi Mungu ndiye amenipea. Ni Mungu ndiye amenipea hizi nguvu ambayo niko nayo. Ndio maana mimi pia napenda nikitengenezea mtu kila kitu. Kitu ya kwanza anajua maneno ya Mungu. Unaona? Hata kama mali ya lazima utarudi nayo leo. Leo lazima nikupe nyumba na pesa.
Mimi hakuna kitu napeana.
We naye utapeana.
Sipeani.
Utanipea kila kitu.
Mtafanya ni?
Daktari wache
Mtafanya.
We, usijaribu kuguza mama.
Unyako.
Mama mwache, mama wachana na yeye.
Usijaribu kuguza mama, wacha tu. Wacha, wacha, wacha.
Mama mwache, usipende.
We!
Kaa tu chini mama, mwachane na yeye.
Tulia.
Hakuna kitu napeana. By the way, I need to go.
Usimpige.
You're wasting my time.
Usimpige mama, sawa? Sipendi penye niko, yes.
Daktari, huyu anapiga mama ukiwa hapa.
Ninaona sipendi vita.
haezi nipiga.
Sipendi, usipige.
Kaa hapa.
Sipendi vita. Kaa hapa. Sipendi vita. Sipendi vita. Napenda mwenye na
Kaa hapa.
Nasi basi aninyamazie.
sawa, mwache tu, mwache tu mama.
Unajua ni venye anakasirika. Huyu mwanamke ni mjinga sana.
Ninaona anafanya unakasirika. Unaona? Hizo vitu zote ambayo mlikuwa mnafanyia mama zinarudi kwenyu zote. Hizo manyoka zenyu hizo zitarudi kwenyu zote.
Na usiue daktari.
Zitawaramba.
Hizo vitu zao nitawamaliza zote na huwa hizo vitu zao nitawachoma zote. Hizo kipawa ambayo mnaona mko nayo. Sasa mama, Rizi, Sijui kama wewe ndio utawasaidia, utakwambia vile utasaidia watoto wote. Ninaomba ushike mama hii mkono ambaye ya right. Utamwambia tu kutoka leo familia yako imerudi kama kawaida mara 7. Yes.
Kutoka leo familia yako imerudi kama kawaida. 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 Kutoka leo familia yako imerudi kama kawaida.
Amen. Na kijana wako ameacha pombe na ameacha bangi.
Amen, Pastor.
Na msichana wako amerudi kwa boma.
Sawa.
Sema amen.
Amen.
Yes. Tumeshukuru kila kitu au wamerudi. Na kila kitu itakuwa ni sawa.
Kabisa.
Ukifika jioni nipigie simu, we pigia au simu tu. Pigia simu, mwenye anataka kupigia simu pigie jirani yako simu. Yes. Muulize kama Nancy amerudi. Anaitwa Nancy. Msichana wako. Si ndio? Yes, Nancy akirudi jioni piga simu. Hata hao ndio watafanya. Mimi nitakuombea, hao ndio watakutafuta. Wewe usiwatafute. Hao ndio watakutafuta na simu. Simu yako si inafanya kazi?
Na inafanya.
Iko na moto. Sawa. Hao ndio watakutafuta. Na tumeshukuru kwa hiyo yote. Mama, watoto wako watakupigia simu. Sawa mama?
Kabisa.
Amen.
Mungu akubariki.
Asante sana. Yes. Sasa tuko kwa wewe. Sumbua, tunataka vitu sasa.
Sipeani.
Nataka upe mama nyumba na pesa.
Nyumba niko nayo. Ni pesa na shamba.
Shamba.
Hizo vitu mbili ndio zinanisumbua.
Mimi hakuna title deed napeana.
Utampea.
Simpei.
Utampea.
Simpe?
Utampea hizo vitu na utajua utampea aje.
Nimesema
Sizo vitu ziliandikwa kwa jina ya kijana yangu.
wakati alikuwa ananipea alikuwa anafikiria.
Wakati hakuwa anafikiria, sasa ndiye anafikiria. Hizo utanipea.
Angefikiria juu alikuwa amewafunga sangejua.
Alikuwa amewafunga na dawa na huyo mama yake.
Yes. Kijana alikuwa anajua anasaidia mamake.
Na kumbe anasaidia kwingine.
Unaona? Alifanya hizo vitu zote mama akijua. Amejengea hata hawa. Alijua anajenga nyumba yako. Lakini hizo vitu zote alikuwa anafanya juu ya dawa yenye walimroga.
Walimroga na hiyo dawa lakini sasa ni kuisha iko inaisha daktari.
Yes, hizo zitaisha yote.
So umeona kijana amerudi kukumbuka mamake.
Yes. Yeah. Kijana amerudi amekumbuka.
Kama si daktari alisaidia kijana, haungepata huyo kijana. Kijana alikuwa ameenda. But we thank God amerudi.
Lakini nashukuru daktari kabisa.
Amen. Yeah. Amen. Amen.
Daktari, by the way, kuna watu mtu akikuhitaji anakupata aje? Hebu waeleze na ni vitu gani unasaidia? Unaweza ambia watu.
Yes. Watu unajua saa zingine kuna watu wanajiuliza daktari wa umma anapatikana wapi? Mimi mtu akinitaka mama, hata mtu mmoja anaweza kuuliza tu. Mwambie atafute recipe. Yes, akitaka kunitafuta atafute recipe. Atanitafuta, atanipata hapo, kisha atafuta recipe, apate recipe atanipata.
Na ni kitu gani unatibu?
Na mimi narudisha mali ambayo zimepotea. Narudisha vitu ambaye kama umekosana na bwana yako pia natengeneza. Ukitaka kazi na kuombea unapata kazi. Unaona?
Na ndoa.
Ndoa pia kama inakusumbua kama sasa hii yako pia tunasaidia inasimama.
Na unasaidia watu kutoka wapi mpaka wapi?
Mimi nasaidia watu ukue uko mbali
Mtu akikutafuta kwa simu unaweza msaidia kwa simu ama
namsaidia. Mimi ukikuwa hata uko wapi, unaona kama saa hizi mzee wako ako mbali, lakini already nimeshamsaidia.
amemsaidia?
Nashukuru.
Najua hutaamini, lakini jioni nitakupigia simu utuhakikishie, ama kesho ukikuja tukikuhitaji kesho ukuje uambie watu kenye umepata ime happen.
Nimemsaidia. Utatuambia. Unaona?
So guys, thank you so much for today. Not even today because we are still going on.
Yeah.
Hivi ndio tunafanya kazi pole pole, one by one. Thank you so much and keep tuned. Next, wacha tuone venye huyu anarudisha mali sasa.
Anatupea mali.
Wewe, sawa? Huyu demu haki daktari nasikia nimpige but ni sawa tu.
Usimpige.
Anyway, director cut for now.